Hii ni Mo7 News ikupa update mbalimbali za story ambazo zimekiki siku ya leo tarehe 12 Machi mwaka 2024. Bwana leo Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa mwaliko kwa viongozi lakini pia kwa wasanii mbalimbali nchini kuweza kuhudhuria iftari Ikulu. Sasa leo bwana Harmonize na Diamond Platinumz wameonana uso kwa uso na Harmonize alionyesha upendo na nini na mambo kama hayo, na ambapo walienda kumsalimia Diamond huku akimwambia bwana bro, kiba simu zangu kesho nitakupigia basi upokee na nini vitu kama hivyo. Lakini pia wasanii wengine akiwemo Alikiba, akiwemo Nandy, akiwemo wasanii kibao ambao walikuwepo na wameonyesha show love kwa kuhakikisha kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani unaenda kwa upendo na amani kama ilivyo dini ya Kiislamu inavyohamasisha watu tupendane, tuhurumiane na mambo kama haya. Sasa hii ni story ambayo watu wengi wameichukulia kwa positive kwa sababu ilikuwa ni issue ambayo waliamini kwamba Diamond na Harmonize pengine wana ugomvi na nini, lakini kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani watu hawa bwana wamekuwa kitu kimoja na wamepeana mikono na mambo mengine kama. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho kinaonekana kwenye jamii.